Yes, bana mambo vipi? Jambo na karibu Media, kituo chako bora kwa kusogezea updates zote kazi za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana na mripota wako biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zitakazokuwa na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kwa headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma ni baada ya mwanadada Wema Abraham Sepetu bana kuingia kwenye vita nyingine ya mwanadada Tunda Kapasino ambaye alikuwa mpenzi wa bwana mkubwa Whozu ambaye amezaa naye mtoto mmoja bana. Ni kitu ambacho kimeibua mijadala mingi sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwahusisha wawili hawa bana. Ifahamike kwamba mwanadada Wema Abraham Sepetu na ndugu yetu Whozu underscore bana, penzi lao limevunjika rasmi siku ya jana, na hii ni kutokana na maneno ambayo yalielezwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii siku ya juzi na mwanadada Mange Kimambi kuonesha na picha zikimuonesha mwanadada Wema Abraham Sepetu akiwa amepokea kipigo bwana kutoka kwa bwana mkubwa Whozu, na ilikuwa ni siku ya birthday bana ya bwana mkubwa Whozu. Ni kitu ambacho kilitrend sana kwenye mitandao ya kijamii, na tukaona kwamba mwanadada Wema Abraham Sepetu alikuja kwa mitandao hiyo ya kijamii kusema kwamba kwa sasa anaendelea vizuri, lakini anauguza majeraha ambayo ameyapata kutoka kwa bwana mkubwa Whozu, na aliconfirm kwa maana kwamba watu wote walihisi kwamba labda huenda ikawa ni rumors au trending tu ambazo zimezoeleka kwa mitandao hiyo ya kijamii, lakini kwa mujibu wa yeye mwenyewe dada yetu wa taifa bana, hapa namzungumzia Wema Abraham Sepetu bana, alikuja kuconfirm na kusema kwamba ni kweli bwana mkubwa Whozu alimshushia kipigo, lakini hakutaja sababu ambayo imepelekea kusababisha kipigo hicho, japokuwa wapelelezi walipochunguza bana wakagundua kwamba Wema Abraham Sepetu alipokea kipigo kutokana na mwanadada Tunda Kapasino, kwa maana kwamba bwana mkubwa Whozu underscore alikuwa na mapenzi ya sirisiri na mpenzi wake wa zamani, hapa namzungumzia mwanadada Tunda ambaye amezaa naye mtoto mmoja bana. Kwa hiyo baada ya Wema Abraham Sepetu kutaka kupeleleza kuelewa nini ambacho kinaendelea baina ya Whozu na Tunda, ndipo hapo ambapo Whozu alimshushia kipigo mwanadada Wema Abraham Sepetu mpaka kusababisha kumharibu maeneo fulani ya uso ikiwemo upande wa jicho bwana. Ni kitu ambacho kilitrend sana, na tukaona kwamba mama mzazi wa Wema Abraham Sepetu naye pia aliingilia kati juu ya hiki na kuanza kuzungumza mambo mengi, kumwambia mwanadada Wema ya kwamba bwana mkubwa Whozu sio mwanaume kuishi naye, amekuwa ni mtu ambaye muuni muuni, alimkataza muda mrefu lakini hakutaka kusikia. Basi haya ambayo amemkuta basi atabaki yeye na maisha yake, kwa maana kwamba amekuja duniani na yeye ni mtu mzima, basi maisha ambayo ataishi ni maisha ya kwake yeye na wala hataweza yeye kumpangia. Yupo tu katika swala zima la kumshauri na wala si kumpangia nini ambacho anataka. Baada ya kuzungumza kauli kama hiyo, mama mzazi wa Wema Abraham Sepetu tulimuona bwana mkubwa Whozu alimjibu mama yake Wema na kusema kwamba mapenzi hayaingiliwi, endapo kama watarudiana ataiweka wapi sura yake mama mzazi wa Wema Abraham Sepetu. Kwa hiyo mambo yalikuwa mengi ndani ya hii wiki bana, mijadala imekuwa mingi, japokuwa wale hawa hawakujali kwamba huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, wamekuwa ni watu ambao wakirushiana tu maneno bila kujali nini kinaendelea mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, mpaka wengi wakasema kwamba huenda akawa labda kwa vile Whozu ni Mkristu basi hajali huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini mwanadada Wema bwana yeye ni Muislamu, kwa hiyo angeangalia huu mwezi mtukufu wa Ramadhani kuona hiki ambacho kinaendelea, huenda ikawa labda sio kizuri kwa upande wake, huenda ikawa labda ilitakiwa tuapishe labda mwezi mtukufu wa Ramadhani uishe ili haya mambo ndio yaendelee, kwa sababu tuliona hata mwanadada Mange Kimambi siku ya juzi baada alitangazia connection ya bwana mkubwa Aslay, lakini aliheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani na kusema kwamba baada ya mwezi kuisha bana ataiachia video clip ya bwana mkubwa Aslay Siaka bana. Hii connection ni kitu ambacho naye pia mwanadada Wema Abraham Sepetu alitakiwa auheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani kuliko kueneza haya mambo ambayo yanaendelea, kwa sababu yeye ni Muislamu bwana. Ni kitu ambacho kinaendelea kuzua mijadala mingi sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa baada ya yote mbilinge mbilinge zote hizi kuisha, tunaona sasa siku ya leo bwana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii kumeibuka na mzozo mpya, na mzozo huu bana ameuleta mwanamama hapa namzungumzia Wema Abraham Sepetu bana kuzungumza kusema kwamba amemwacha Whozu. Sasa wale ambao walikuwa karibu na Whozu sasa wamrudie, kwa sababu walikuwa wanaadaika sana wakati yuko naye. Baada ya kutoa kauli hii bana, tuliona mwanadada Tunda Kapasino bana kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti caption ya pili, ambayo jana aliposti caption moja ambayo alikuwa anaeleza kusema kwamba yuko single na yuko tayari kupokea mahusiano kutoka kwa mwanaume yoyote yule. Lakini baada ya taarifa rumors kuenea kwa mitandao ya kijamii ya kwamba mpenzi wake wa zamani bwana mkubwa Whozu ameachana na mwanadada Wema Abraham Sepetu, akaachia caption na kusema kwamba yuko single na yuko tayari kupokea mahusiano yoyote yale, hata kama ni ya zamani ambayo alishakuwa nayo, kwa maana kwamba yuko tayari kumrudia ex wake. Baada ya kuzungumza kauli kama hiyo bana, aliibua mijadala kwa mitandao ya kijamii na watu kusema kwamba mwanadada Tunda Kapasino bana, lengo hili la kuzungumza maneno kama haya anamlenga bwana mkubwa Whozu ambaye ameachwa na mwanadada Wema Abraham Sepetu. Huenda ikawa labda bwana mkubwa Whozu alikuwepo kwa mwanadada Wema Abraham Sepetu kwa lengo fulani, sasa lengo lake limetimia, anataka kurudisha penzi kwa Mpenzi wake wa zamani ambaye amezaa naye mtoto mmoja bana. Hapa namzungumzia mwanadada Tunda Kapasino au Mama Lola bana, ni kitu ambacho kina trend sana hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwa hiyo baada ya maneno haya ambayo ameyazungumza mwanadada Tunda Kapasino akimjibu kama vile mwanadada Wema Abraham Sepetu siku ya leo, baada ya kusema kwamba amemwachia, alisema ya kwamba yeye ndo alikuwa anadaika kumlea mtoto ambaye hamuhusu bwana. Kwa hiyo baada ya kuzungumza kauli kama hiyo, imeonekana kwamba tayari kama vita imeanza baina ya hawa, kwa maana kwamba mwanadada Wema Abraham Sepetu kipindi huko na bwana mkubwa Whozu alikuwa karibu sana na mtoto wake na Whozu hapa, kwa maana kwamba Lola bana alikuwa anamlea kama vile mama yake. Sasa baada ya hiki bana, inaonekana kwamba Tunda kama vile kupitia huu udhaifu wa mwanadada Wema Abraham Sepetu kukosa mtoto bana, anakuja kumshindilia msumari kwa kumwambia kwamba alikuwa anajipendekeza bana kumlea mtoto wake Lola ambaye amuhusu bana, kitu ambacho kinaendelea kutrend sana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kwa hiki ambacho kimetokea bana, huenda ikawa labda wawili hawa bana baba Lola na mama Lola wakahitaji bana kurudiana kwa hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii baada ya mwanadada Wema Abraham Sepetu kusema kwamba amemwacha sasa wale ambao walikuwa wanadaika wamrudie bana. Kwa hiyo baada ya hiki kinachoendelea kwa mitandao ya kijamii, inaonekana kwamba bwana mkubwa Tunda, amini bwana mkubwa Whozu na mwanadada Tunda huenda wakarudiana kumlea mtoto wao Lola ambaye alikuwa analelewa na mwanadada Wema Abraham Sepetu bwana, kitu ambacho kina trend sana hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kubwa zaidi ndio ambalo nimekusogezea hapo mpenzi mfuatiliaji wangu wa media kwamba mwanadada Tunda bwana ameonesha kama vile kufurahishwa juu ya hiki ambacho kinaendelea baada ya Wema Abraham Sepetu kumwacha bwana mkubwa Whozu na kudai kwamba yuko single anahitaji kumrudia ex wake, na mwanadada Wema Abraham Sepetu kumjibu kumwambia kwamba amemwachia sasa warudiane. Baadaye tunakuja kuona naye pia mwanadada Tunda anamjibu mwanadada Wema Abraham Sepetu kumwambia kwamba yeye ndio alikuwa anajipendekeza kumlea mtoto ambaye hamuhusu bwana, kitu ambacho kina trend sana hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, kwa maana kwamba ni vita mpya ambayo imeibuka hivi sasa kwa mitendo hiyo ya kijamii kimhusu Mama Lola na mwanadada Wema Abraham Sepetu pamoja na Baba Lola bana. Hapa namzungumzia bwana mkubwa Whozu. Nadhani kwamba mwanadada Tunda Kapasino anaweza kurudisha penzi lake na bwana mkubwa Whozu ili wamlee mtoto wao, na unahisi kwamba hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii ya kwamba Wema Abraham Sepetu kumwacha bwana mkubwa Whozu kwa hiki ambacho kilikuwa kinaendelea kipindi fulani kwamba hawataweza kuachana, unadhani kwamba ni kweli wameachana au hizi ni rumors tu ambazo zinaendelea kwa mitandao ya kijamii kwamba well hawa watarudiana as soon as possible? Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope enjoy. Mwa mpaka tumefikia, fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndo mwanzo wa update nyingine kali zaidi ambazo zitakuwa na trend. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, bonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele, iwe rahisi kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zitakuwa na trend. Maana wale ambao watakaendelea kupata mfululizo wa habari zetu ni wale ambao watakaobonyeza neno lililoandikwa subscribe. Kwa hiyo ili usipitwe na habari zetu, bonyeza neno hilo sasa kuendelea kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zitakuwa na trend hapa Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates. Ciao.